Najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi, ni kwa nini inakuwa wewe tu peke yake ndiye baadhi ya ndugu zako ambao ulitamani kuwa karibu nao, wao wanatengeneza ukuta, wanakuchukia, wanakupiga vita, kipindi tu ambacho Mungu alidhihirisha upendo wake juu ya maisha yako. Mungu kudhihirisha upendo wake juu yetu ni kutupatia zawadi. Ndio maana hata ukiangalia katika kitabu cha Yohana 3:16 kuendelea inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mpendwa mwanawe wa pekee. So katika upendo wa Mungu kunadhihirika katika utoaji wake. Sasa kuna baadhi ya watu ambao ulipokuwa haujakuwa karibu na Mungu, watu wa familia walikupenda wakakucelebrate, lakini the moment ulianza kuwa karibu na Mungu, hata baadhi ya marafiki, baadhi ya majirani wakatengeneza ukuta na wewe. Nitakujibu. Nataka uangalie pamoja na mimi Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37 verse 3, ama Mwanzo 33 mstari, I mean Mwanzo 37 mstari wa 3, kunradhi. Mwanzo 37 mstari wa 3. Ukisoma pale unapata kuona Biblia inasema Yakobo akampenda mwanaye Yusufu, maana ni mwana wa uzeeni mwake. Haleluya. Hata akamtengenezea kanzu ndefu ya kupendeza yenye mistari mistari ya rangi tofauti tofauti. Jina la Bwana likapewe sifa. Ile zawadi aliyoipokea kutoka kwa babaye ilipelekea ndugu zake kumchukia zaidi na zaidi. Lakini sasa katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa na maana kubwa sana ya kiunabii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yakobo alikuwa ni nabii. Alipompatia mwanawe lile vazi la mistari ya rangi rangi, ilikuwa ni unabii wa kuonesha hatma ya Yusufu mwanaye. Maana the moment alipobarikiwa ile kanzu na babake, alipolala aliletewa ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliletewa ndoto ambayo ingeonesha ndugu zake pamoja na wazazi wake wangemsujudia. Tena alipowaelezea ile ndoto walikwazika zaidi. Bwana Yesu akapewe sifa, mpaka kupelekea wao kupanga njama ya kufanya kwamba ameuawa, like kusababisha na iwe kwamba ameuawa na mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ukweli wa uhalisia ni kwamba hakuuawa na mnyama yeyote, na lile lile vazi ambalo alikuwa amepewa kama zawadi ndio hilo hilo walilolipeleka mbele za baba yao, ambapo haikuwa amekufa. Wao walisema tu ameraruliwa na mnyama wa pori. Lakini sasa ngoja nikuambie maana ya vazi lile ilikuwa ni ipi. Ukiangalia katika ulimwengu wa kinabii, muda mwingine Mungu akitaka kukupeleka ng'ambo, ataanza kukufanya uwe na hamu ya vyakula vya ng'ambo. Mungu akitaka kukufanyia jambo fulani huwa yuwakuandaa kisaikolojia, kiakili, kimwili na kiroho. So lile vazi lilikuwa ni unabii wa kumuonesha kwamba kule unapoenda mwanangu, haijalishi jambo lipi utakalolipata, haijalishi ni mangapi utakayoyapitia, lakini mwisho wa siku, kwa ule upendo wa Baba yako wa mbinguni atakuvisha utukufu. Maana lile vazi lilikuwa limebeba utukufu wa Misri. Wafalme wa Misri walikuwa wanavaa mavazi yenye rangi, yenye mistari mistari. Nadhani unanielewa. So ilikuwa ni unabii wa kumuonesha kwamba kule unapoenda mwanangu, utaenda kukutana na mfalme atakaye kuenzi, atakaye kuheshimu, atakaye kutambua katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati ambapo baba alikuwa anatengeneza lile vazi, mikono ni vyombo vya muhimu sana katika ulimwengu wa kiroho. Alikuwa anaachilia ile anointing juu yake. Kumbuka huyu ni mtu aliyebarikiwa na Isaka babake. So naye pia alikuwa anatafuta wa kummiminia baraka. My God. So alitamkiwa baraka na babaye Isaka kwa kuwekewa mikono. Sasa naye pia akawa anatengeneza platform ya kumwekea mwanawe pia baraka. Na tunapata kuona kwamba at the end of the day anointing ilifanya kazi. Yusufu licha ya mapito aliyoyapitia, Lakini maono yalitimia. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Pengine kuchukiwa kwako ni kwa sababu unabeba hiyo neema, ni kwa sababu unabeba hiyo zawadi, ni kwa sababu wewe umefanywa kuwa wa kipekee sana pamoja na Mungu. Na hata ukichunguza ukiangalia, yule ambaye anapigwa vita huwa yuko upande wake, na hao wengine huwa wanaungana hata makundi kibidi kwa ajili ya kumpiga huyu vita. Sasa huwa sio wao, huwa ni neema inajitangaza, huwa ni nuru inateketeza katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So at the end of the day, nyota yako itakuja ing'are, neema yako itakuja ikubalike, na Bwana wa majeshi ana sababu na mipango na wewe. Njia ya kuitunza zawadi ni kuwa mwaminifu kwa Mungu, ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Maana wanaobeba zawadi ama the gift of God huwa wanajaribiwa, huwa wanatafutwa, huwa wanawindwa kwa kila njia na kwa kila namna. Na vitu vitakavyoua zawadi, jambo la kwanza ni kiburi, jambo la pili ni kujitenga na muumba wako, jambo la tatu ni tamaa, alafu jambo lingine libaya zaidi ni uzinzi. Uzinzi haswa huwa unafunga ule mlango wa ukuu. Kwa hiyo ninakuombea popote pale ulipo, Bwana wa majeshi akakusaidie, Bwana wa majeshi akakushikilie, na Mungu akakutie nguvu katika hiyo neema uliyoibeba. Usiwabebe katika moyo, waombee, wapende, watunze, na ipo siku hicho nachokibeba kitakuja kuwa cha manufaa kwao. Barikiwa sana. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka, and God bless you. Shalom.